Kadri mji wa Geita unavyoendelea kukua kiuchumi na wakazi wa mkoa huo wameendelea kupata fursa mbalimbali za kibiashara kutokana na wananchi wa mkoa huo kujishughulisha na shughuli za uchimbaji wa dhahabu na nyinginezo za kujiingizia kipato. Na hii si kwa watu wenye kipato cha juu peke yake au kwa wachimba dhahabu, bali ni kwa watu wa kipato cha kati na hata cha chini. Hatua hiyo imepelekea benki ya KCB kuamua kuwekeza mjini Geita kwa kufungua tawi lake jipya kuwarahisishia huduma za kibenki wakazi na wafanyabiashara wa nyanja zote. Cosmas Kimario ni mkurugenzi wa kanda benki ya KCB. Hapa anaeleza hadi sasa benki ya KCB ina matawi 18 na kwa kanda ya Ziwa wana matawi Mwanza, Kahama na sasa wamewafikia watu wa Geita, huku akibainisha sababu ya wao kuwekeza mkoa wa Geita.
Wakati tunafikiria kuleta hii branch hapa au kuendelea kupanua mitandao yetu, Geita ilionekana ni eneo ambalo linapanuka vizuri kibiashara, ni eneo ambalo lina wateja wazuri. Biashara zinapoendelea kupanuka zinahitaji sapoti ya benki. Na KCB kama benki ambayo inaendelea kukua, tukaona opportunity ya kuja kufungua branch hapa ili kuendelea kuhudumia wateja wetu. Tumeona mwamko mzuri sana. Kanda ya Ziwa tu mwaka huu tumefungua hii ya Geita. Mwaka jana tulifungua Kahama. Ukiangalia ni mpya kabisa. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa tayari kwa kipindi cha miezi 18 tumefungua matawi mawili. Na kuna maeneo mengine pia tunayaangalia kwa ajili ya kufungua hizo branches ambazo kama nilivyosema mwanzo zinalenga maeneo ambayo biashara inakuwa na sehemu ambazo wateja ni wengi na tunaona kuna uhitaji wa kuwasogezea hiyo huduma karibu ili waweze kufanya kazi zao kwa ukaribu zaidi.
Kwa kuwa Geita ni eneo lenye fursa nyingi za kibiashara, na kwa sababu hiyo benki ya KCB imeendelea kuwa rafiki kwa wateja wake, kwani inatoa mikopo ya muda mrefu hadi miaka 15 na kwa mikopo ya muda mfupi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa kati.
Kwa hiyo kama benki tulichoanza kukifanya ni kuhakikisha kwanza huduma hizi zinafikia wateja kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa mfano benki nikiwa haiko, accessibility ya benki nikiwa haiko karibu, kuna other costs ambazo zina associate na wewe kupata huduma ya benki. Kwa hizo nazo ndo kama hii tunasaidia kupunguza. Lakini vile vile tumeingia kwenye mambo haya ya mikopo ya kimtandao na nini ambazo riba zake nazo ziko nafuu sana. Sasa ukiangalia kwa mfano ukija kwenye upande wa mikopo, kwa kweli rates zimeshuka sana. Kuna mikopo sasa hivi ilitoka kwenye asilimia 20, sasa hizi ziko kwenye asilimia zingine 11, zingine 12. Mikopo kama ya mortgages ambayo ni long term, ile ya muda mrefu miaka 15, kuna wakati ilikuwa kama 23 kwenye sekta yetu kwa ujumla, sasa hivi unafikiria kwenye asilimia 15 na inaendelea kushuka. Kwa hiyo tumekuwa tukiifanya hivyo. Lakini pia riba ya mkopo inategemeana na huo mkopo labda unachukuliwa kwa muda gani. Ile unapokuwa muda mrefu zaidi na riba yake inakuwa kubwa zaidi. Mimi niwakaribishe sana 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 wateja na wadau wetu wa Geita. Niwaambie sasa tumewawekea branch nyumbani. Ile mambo sasa ya kutembea si kilomita ngapi kwenda kutafuta huduma za kibenki, hiyo tumeiondoa. Lakini pia kwenye branch ukija kuna huduma zingine nyingi tutakazo kuunganishia. Tutaweza kuunganishia mtandao wa kielektronic wa internet banking, tunaweza tukakuunganishia mtandao wa kisimu wa mobile banking. Zote hizo ni huduma ambazo tumezisogeza karibu. Na KCB ni benki yetu, ni benki yenu wana Geita.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ni miongoni mwa wageni waliohudhuria kushuhudia ufunguzi wa tawi jipya la benki ya KCB mkoa wa Geita. Anapongeza kwa KCB kuwa benki inayofanya vizuri, huku akiahidi Wizara ya Fedha kuendelea kushirikiana katika kuleta maendeleo kwa Watanzania.
Na mimi naunga mkono, ni kweli hii ni mojawapo ya benki ambazo zinafanya vizuri na zinasaidia katika kufanikisha azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweka financial inclusivity katika inclusiveness katika nchi yetu. Na sisi upande wa Wizara ya Fedha, usaidizi wako, tuko tayari kupokea maelekezo hayo.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko, ambaye ni mgeni rasmi, ameweka baraka zake kwenye ufunguzi huo na kueleza matumaini yake kwa benki ya KCB kuwa itakwenda kuzalisha matajiri wengi mkoani humo.
kutokana na kuwa na huduma bora pamoja na kuchochea maendeleo ya mji wa Geita.
Ni historia inaandikwa kwa mara ya kwanza toka Geita kuwepo kwa tawi hili. Kama alivyosema ndugu Cosmas Kimario, alisema moja ya kazi inayokuja kufanya ni kuleta challenge kwenye biashara ya banking sector. Sasa sijajua amejipangaje kuhakikisha kwamba anatumia fursa ya uwepo wa KCB ili biashara ziweze kufanyika. Kwa hiyo nakushukuru sana sana ndugu Kimario kwa kuichagua Geita kuwa sehemu ambayo KCB itakuwa pia inafanya biashara. Ningeomba mtumie nafasi hii ya kuwafanya Watanzania walioko Geita na maeneo mengine waone benki ni kimbilio lao na benki ndiyo taasisi inayoweza kuwaondoa kwenye umaskini na kuwapatia utajiri. Utaratibu wa benki kuamini tajiri tu ndo ana haki ya kuwa mgeni wake, nadhani ni jambo la kuangaliwa. Watengenezeni matajiri wenyewe. SMEs kama ulivyozungumza, wale wadogo wadogo watakuwa 100. Katika 100 watatokea 60 hawatakuwa na nidhamu ya fedha pengine. Wale 40 wakuzeni watoke kuwa wadogo wawe wakati na baadaye wawe wakubwa. Tukuombe KCB uwe na mchango wa kutuzalishia matajiri wengi zaidi kwenye mkoa wa Geita na maeneo mengine hapa nchini.
Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko amewataka KCB kutambua kwamba wako katika mkoa wa watu wachapakazi, hivyo waweke mazingira rafiki kwa kuwafuata wakulima na wafugaji, kuwavutia kupata huduma za kibenki, kwa kuwa ni kundi kubwa ambalo bado linakabiliwa na huduma za mikopo katika mabenki mengi nchini.
Hivyo ni furaha na fahari yangu kubwa kuona kuwa hatimaye KCB inafika Geita na kufungua tawi lake hapa. KCB mtambue, mko kwenye mkoa wa watu wanaopenda kufanya kazi, watu ambao wanapenda shughuli sio maneno. Wamesambaa kwenye sekta mbalimbali, wanalima kwa wingi, wanafuga kwa wingi, wanafanya biashara ndogo ndogo na wachache, lakini katika hali ya uzalishaji walio wengi wako kwenye sekta ya madini. Sasa kwa kuwa mmefika Geita, anzieni hapo mlipoishia kwa kuwafata wafanyabiashara. Nimeona wafanyabiashara wamekuja hapa kwa uwakilishi. Wafanyabiashara kwa kawaida wana kawaida ya kutazamiana. Mkimhudumia mmoja vizuri atawaletea mwingine. First impression matters kwenye biashara. Wapeni impression nzuri. Lakini watembeleni wakulima. Wakulima ni kundi kubwa ambalo benki nyingi zinawakimbia. Lakini ndilo eneo ambalo ajira kwa Watanzania ni zaidi ya 70%. Kwa maneno mengine, kama kuna biashara kubwa ya kufanya si tu kwenye madini, lakini kwenye kilimo ambako watu wengi hawajapata msukumo mkubwa kama mabenki kwenda kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu yangu Kimario, wakulima wa Geita wanakusubiri, wafugaji wanakusubiri. Nenda mkaangalie namna ya kuwasaidia kupata huduma ya kifedha ili waboreshe biashara zao. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyakazi wa KCB, wale mtakaokuwa kwenye branch ya Geita, wapokeeni wateja wenu kwa bashasha, wavumilieni, wapeni huduma, hao watakuwa mabalozi kwa wengine.
Kuwepo kwa tawi jipya la benki ya KCB mjini Geita kuna kwenda kuleta matokeo chanya katika kuibua na kukuza wafanyabiashara wengi watakaokuza uchumi na maendeleo mkoani humo.